الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه الطاهرين الطيبين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، leo insha Allahu taala ni mwendelezo wa darsa yetu ya fiqhi katika kitabu Umdatul Ahkami, tukiwa tunatembea na sharhi ya Sheikh Al-Bassam rahimahullahu taala katika kitabu Taysirul Allam, sharhi ya Umdatul Ahkam. Alhadithu athamin wal arba'un, tunaingia insha Allah katika hadithi ya 48 au 49 kwa mujibu wa chapa za vitabu. Hadithi hii an Ali radhiyallahu anhu, inapokewa kutoka kwa sahaba Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallama, ya kwamba mtume wa Mwenyezi Mungu, qala yawma al-khandaqi, alisema maneno siku ya Khandaq. Al-Khandaq maana yake kama anavyosema huku chini katika Gharibul Hadith namba 1 hapo, anasema Sheikh Al-Bassam, Al-Khandaq ukhdud, maana yake ni mashimo, handaki Kiswahili tunasema hivyo, lakini ni mishimo mikubwa, kama Allah alivyosema kutila ashabu al-ukhdud, wameangamia watu waliochimba mashimo. Nyuma huko wakati wa Yusuf dhin Nawas hichi kisa kilitokea, hakipo katika mada, kitatutoa katika mada. Almuhim, ukhdud maana yake ni mashimo. Sasa al-Khandaq ni ukhdud. Hafarahu ar-rasul sallallahu alayhi wasallam, shimo hilo au handaki hilo, hafarahu, alilichimba ar-rasul sallallahu alayhi wasallam wa sahabatuhu, na masahaba wake. Mtume mwenyewe ashika jembe, ashika sururu na masahaba wanalichimba shimo hilo. Ahata, likazunguka shimo hilo, bishimali al-Madina, pande mbili za Madina. Lilikuwa kubwa kweli kweli. Bishimali al-Madinati al-Munawwara, pande mbili za mji wa Madinati al-Munawwara, yani mji wa Madina uliotiwa nuru na Allah subhanahu wa ta'ala. Min al-harrati ash-sharqiyya ila al-harrati al-gharbiyya, kutokea kwenye jangwa la mashariki kuja kwenye jangwa la magharibi. Al-harra maanake ni ardhi ya jangwa yenye mawe mawe. Kwa hivyo lilikuwa ni shimo kubwa. Sababu ya kuchimbwa shimo hilo, wanasema wanavyuoni wa historia, ilikuwa ni vita vikubwa havikupata kutokea kwa upande wa Waislamu. Makureish na makabila ya Mayahudi walikusanya nguvu zao kwa pamoja, majeshi yao kwa pamoja, kwa lengo la kummaliza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ilikuwa hakuna nyanja ya kutoka katika hilo, vichwa vinawauma Mtume na maswahaba wake. Allah akajalia kuna sahaba mmoja anaitwa Salmanu Al-Farisi, yeye ndo akatoa rai, ya Rasulullah, tuchimbe handaki ili maadui wasiweze kuvuka kutoka upande ule kuja upande huu, shimo liwe kubwa, ardhi ya jiwe ni mwamba, jua kali kipindi hicho. Rasulullah anashika sururu na masahaba wake, kazi piga sururu kwenda mbele. Subhanallah. Sasa anasema haithu kanat, pale ambapo ilikuwa, haithu, pale ambapo kanat jumuu ladui, ilikuwa ule umoja wa maadui, tuhasiruhu, umemzunguka Mtume sallallahu alayhi wasallam, sanata 5 min alhijrati, mwaka wa 5 baada ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kuhama kutoka Maka kwenda Madina, ndipo likatokezea tukio hili. Kwa hivyo siku hii inaitwa Yaum al-Khandaqi, siku ya handaki. Kwa nini imepewa jina hili? Kwa sababu ndiyo siku ambayo Rasulullahi na maswahaba wake walikuwa bizi katika kuchimba nini? Katika kuchimba hilo handaki.
Kwa hivyo shughuli ilikuwa kubwa mpaka Mtume swalla sallam akatamka maneno. Anasema Ali bin Abi Talib, qala yauma al-Khandaqi, amesema Mtume siku hiyo ya vita vya Khandaq, malaa Allahu quburahum, ajaze, malaa, ajaze Allah tabaraka wa taala quburahum, makaburi yao, yani hawa makafiri, Allah ajaze makaburi yao, wa buyutahum, na majumba yao vile vile, Allah ajaze nara, ajaze moto. Hii ni dua nzito, na anayeomba dua hii ni nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni dua ya kuapiza kabisa. Mala Allahu quburahum wa Allah ajaze nyumba zao na makaburi yao moto, kama shaghaluna, kama walivyotushughulisha sisi. Yani hii ni kilipo, wao sio wametushughulisha na sisi tunaombea Allah awafanyie hivi. Kama shaghaluna, kama walivyotushughulisha sisi, ani salati alwusta, kutokana na ile sala iliyokuwa bora. As-salat alwusta, sala iliyokuwa bora kuliko sala zote, alwusta, kama anavyoeleza hapa al-Imam al-Bassam. Ukiangalia chini katika Gharibu al-Hadith namba 2 anasema alwusta, neno hili alwusta muannathu awsat, ni neno la kike linalotokana na neno awsat. Awsat ni la kiume, alwusta ni la kike kwa alifu ta'nith almaqsura. Nadhani watu wa lugha wanaelewa. Kwa hivyo anasema wa awsatu shay'i, ikisemwa hivyo katika lugha ya Kiarabu awsatu shay, kitu hichi kipo katika hali ya awsat. Awsat yake ni nini? Kitu kikiwa katika awsat, yani khiyaruhu, kile kilichokuwa bora. Kwa hivyo kama hapa tuna vitabu au hapa tuna vitu mbalimbali, tukisema hadha awsatu alkutub, hadha awsatu alkutub, hichi ndiyo awsat katika vitabu vyote. Awsat hapa maana yake nini? Khiyaruhu, bora chao, yani kitabu bora kuliko vitabu vyote. Kwa hivyo awsatu ashay, ikisemwa hichi kitu ni awsat, maana yake nini? Khiyaruhu, kile kitu kilichokuwa bora. Anasema wa min dhalika, na kutokana na hiyo, kutokana na hiyo maana ya kwamba awsat ni kitu bora. Wa min dhalik, na kutokana na maana hiyo, qauluhu ta'ala, ndiyo ile kauli yake Allah mtukufu aliposema wakadhalika ja'alnakum ummatan wasata, na namna hivyo tumekufanyeni nyinyi watu wa umma huu zama za mwisho sisi, yani Allah anasema wakadhalika, na namna hivyo, ja'alnakum, tumekufanyeni nini, ummatan wasata, kuwa ndiyo umma bora kuliko nyumati zote zilizotangulia. Nadhani tumefahamiana vizuri. Anasema ai yani khiyaran, yani umma uliokuwa bora. Kwa hivyo tukirudi katika hadith aliposema kama shaghaluna, kama walivyotushughulisha sisi, ani salati alwusta, kutokana na ile sala iliyokuwa bora, hatta ghabat shamsu, mpaka likazama jua. Hatujaiswali swala bora kuliko swala zote mpaka jua linazama, sababu hawa makafiri wametushughulisha. Kwa hivyo tuwaombea laana kwa Allah, Allah na wao ajaze makaburi yao, bali majumba yao ajaze moto, ajaze tafrani, ajaze huzuni na mishughuliko. Wa fi lafdhin li Muslim, na katika tamko la Imam Muslim, yani hadithi ya tamko aliosimulia al-Imamu Muslim katika sahihi yake, anasema shaghaluna ani salati alwusta, hawa viumbe hawa makafiri wametushughulisha sisi kutokana na ile sala iliyokuwa bora, wametushughulisha tukaisahau kabisa salati al-asri, ambayo ndiyo swala ya alasiri. Thumma sallaha, kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akaiswali swala hiyo ya alasiri baada baina al-maghribi wal-isha, baina ya maghribi na isha, kama hapa tulipo sisi sasa hivi hapa baina al-maghribi wal-isha. Watu wameshughulika na handaki bize kweli kweli, hata habari hawana kama muda wa swala ushaingia. Rasulullah na masahaba. Kwa hivyo mpaka jua linazama sasa, ushaingia maghribi, ndio watu wanakuja kuzinduka. Vipi ya Rasulullah, alasiri leo tumesamehewa, leo hamna swala. Aka Kumbe hatukuswali bado, ndo watu wanazinduka, mshughuliko na mghafiliko. Kwa hivyo walahu, na kwake yeye, yani liman ay walil imami Muslim, amesimulia vile vile Imam Muslim an Abdullah ibn Mas'ud qal, hadithi kutoka kwa Abdullah ibn Mas'ud amesema, habasa almushrikuna, walimzuia washirikina Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam an salati al-asri, kutokana na sala la asiri. Habasa, wamzuia, hatta ihmarrat ash-shamsu, mpaka likapiga wekundu jua, yani likabadilika, bimaana mawingu mekundu anaanza kuingia, au isfarrat, au likapiga umanjano. Yani msimuliaji wa hadithi kama amefanya kutatizika kidogo, sema ihmarrat au isfarrat. Na sisi tumeona kwamba swala la asiri inaswaliwa wakati gani? Ashamsu naqiya, makumbuka vizuri, jua liko safi bado. Kwa hivyo likishakubadilika maana yake unaingia wakati wa maghrib. Anasema hatta ihmarrat ash-shamsu, mpaka jua likapiga wekundu, au isfarrat, au likapiga umanjano. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, hapo akasema Mtume sallam, shaghaluna ani salati alwusta, hawa wametushughulisha sisi kutokana na ile swala iliyokuwa bora, yani salati al-asri, swala la asiri. Mala Allahu ajwafahum, Allah ajaze viwiliwili vyao, yani matumbo yao, wa quburahum, na Allah ajaze makaburi yao, naran, Allah ajaze moto. Au alisema hasha Allahu, ajaze Allah. Hasha maana yake kujaza ni sawa sawa na malaa, lakini hasha yani ablagh, kujaza yake ni mbali. Kwa Kiswahili labda tuseme kushindilia, yani kujaza, sio? Unaweza kumwambia mtu bana jaza vizuri hapo, si ndio? Lakini ukimwambia shindilia, maana yake nini hapo? Umepeleka mbali kidogo, sio? Naam. Kwa hivyo hasha maana yake kushindilia kabisa. Anasema hasha Allahu ajwafahum wa quburahum nara, ashindilie adidimize Allah subhanahu wa ta'ala makaburi yao na viwiliwili vyao na majumba yao, Allah ashindilie moto. Tayib, mkasa huu ilikuwaje? Anasema Sheikh al-Bassam rahimahullah ta'ala, al-ma'na al-ijmali. Hebu tuangalie maana ya ujumla ya hadithi. Shaghala al-mushrikuna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, walimshughulisha hawa washirikina Mtume sallallahu alayhi wasallam wa ashabahu, na masahaba yake na masahaba zake, bilmurabata, katika murabata. Almurabata maana yake ni kuweka ulinzi, udhibiti, sawa eh? Maana arabtu maana yake ni kufunga kitu kukikaza. Kwa hivyo ukisema almurabata maana yake ni kujidhatiti na kuweka ulinzi madhubuti. Kwa hivyo washirikina walimshughulisha Rasulullah pamoja na masahaba wake bilmurabata, katika jambo la kuweka ulinzi na kujidhibiti, wa hirasa, na hiyo hirasa maana ndio ulinzi, sawa sawa na murabata, wa hirasati almadina, na kuilinda nchi na mji wa Madina, wa anfusihim, na kulinda nafsi zao wenyewe. Naelewa vizuri? Naam. Walimshughulisha an salati al-asri, kutokana na kuisali sala la asiri, hatta ghabat ash-shamsu, mpaka likazama jua. Falam yusalliha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, kwa hivyo hakuiswali swala hiyo Mtume sallama wa ashabuhu, na masahaba wake, illa ba'da al-ghurubi, isipokuwa baada ya kufanyeje? Kuzama kwa jua. Na hapa akili zetu zikae sawa sawa, kama anavyoeleza al-Imam Ibn Uthaymeen rahimahullahu ta'ala kwamba hadithi hii makusudio yake makubwa ni mawili. Kwanza, bayanu hukmi qada'i salati al-faita, tunabainishiwa hukmu ya kuilipa swala ambayo tayari ishakupita, swala ambayo imekupita hukuiswali, vipi utailipa? Kadhalika hadithi hii yatufunza wama hiya salatu alwusta, na hii as-salatu alwusta ni sala gani? Kama ilivyokuja kwenye Qur'an, Mwenyezi Mungu asemaje? Hafidhu ala salawati was-salati alwusta, zihifadhini sala zenu zote, lakini hii sala ya kati na kati, hii sala iliyokuwa bora hii. Hasa hapa pana mzozo kidogo baina ya wanavyuoni, as-salatu alwusta Ni swala gani? Kwa hivyo hadithi hii itatuondoshea utata. Kwa hivyo mambo ni mawili, namna gani ya kulipa swala ambayo imekupita na as-salatu al-wusta ni swala gani? Anasema Mtume swalla sallam na masahaba wake hawakuiswali salatu al-wusta, yani salatu al-asri, illa ba'da al-ghurub, isipokuwa mpaka baada ya kuzama jua. Fadaa alaihim an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, daa alaihim, akaomba dhidi yao. Hunaka farqun baina daa lahum wa daa alaihim, pana tofauti hapa. Ikisemwa katika lugha ya Kiarabu daa lahum, ameomba kwa ajili yao, yani kawaombea dua nzuri. Ikija lahum la, yani harfu jarri ya lahum lam. Ama ikija harfu jarri ya alaihim ala, basi hapo inakuwa kuomba dua mbaya dhidi yake. Sawa? Ukisema daa lahu, yani kamwombea dua nzuri, ya Rabbi mpe, ya Rabbi mwepushie mabalaa. Daa alaihi, akaomba dhidi yake, ya Rabbi muangamize, ya Rabbi mteketeze. Kwa hivyo hapa imekuja daa alaihim nabiyu, akaomba dhidi yao Mtume sallallahu alaihi wasallam, an yumlaa ajwafuhum, ya kwamba vijazwe viwiliwili vyao, wa kuburuhum, na makaburi yao, naran, vijazwe moto. Jazaa ma adhauhu, iwe ni malipo ya vile walivyomuudhi na kumsumbua Mtume sallallahu alaihi wasallam. Angalia, jazaa ma adhauhu, iwe ni malipo wa vile walivyomuudhi na kumkera na kumsumbua Mtume, wa sahbahu, pamoja na masahaba wake, wa shaghaluhum an salati al-asr, lakini pia na wakawashughulisha kutokana na kuiswali swala la asiri. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu awalipe kilipo hicho, allati hiya afdalu salawati, swala ya alasiri, allati ambayo hiya afdalu salawati, hiyo ndiyo swala bora kuliko swala zote hizi za faradhi. Tutataja baadaye pengine kwa nini ikawa ni bora kuliko nyingine. Wametaja baadhi ya wanavyuoni sababu kwa nini swala la asiri iwe ni bora kuliko nyinginezo. Tayeb, lakini kwanza tukamilishe maelezo ya hadithi. Kwa hivyo Rasulullah akawaombea dua ya kuangamiza. Sasa katika hadithi hii kuna ikhtilafu ulama, tofauti za wanawavyuoni. Anasema Sheikh al-Bassam, ikhtalafa al-ulama fi al-muradi bil-wusta, wametofautiana wanawavyuoni katika murad, yani makusudio ya hili neno alwusta. Nini makusudio yake? Allati alwusta, ambayo hatha Allahu amehimiza, hatha Allahu amehimiza Allah subhanahu wa ta'ala ala almuhafadhati alaiha, juu ya kuihifadhi juu yake. Hapa pana jambo la kufahamika barabara. Jambo la kwanza, Allah aliposema biqaulihi, katika kauli yake, hafidhu ala salawati, e bwana, hifadhini juu ya swala zote, zihifadhini vizuri, msiziharibu. Lakini akasemaje? Wasalati alwusta, na ile sala iliyokuwa yenye sifa ya alwusta. Ilikuwa imetosha kusemwa hafidhu ala salawati, hifadhini swala zenu basi, lakini akaitoa akaiweka pembeni kuiegemezea mazungumzo muhimu, swala moja iitwayo as-salat alwusta, ile sala yenye sifa ya alwusta. Kwa hivyo hapa katika aya hii wanawavyuoni wakaja kutofautiana ni ipi hiyo as-salat alwusta, na wametofautiana ala aqwalin, juu ya kauli nyingi nyingi sana, aqwalin kathiratin, kauli nyingi. Dhakaraha ash-Shawkani, amezitaja kauli hizo al-Imamu ash-Shawkani ala 17 qaula, juu ya kauli ngapi? Kauli 17. Wapo waliosema ni swala kadha, salatu alfajri, salatu alasri, swala kauli tele zimekuja. Anasema wadhakara adillatahum, na akataja na dalili zao, maana kila mmoja katika wao huwa ana dalili juu ya kile anachokitegemea. Kwa kupitia hadithi fulani yaonyesha as-salatu al-wusta ni sala fulani, kwa kupitia hadithi fulani as-salatu al-wusta wanatofautiana. Sasa anasema wadhakara adillatahum, akataja na dalili zao. Lakini Sheikh al-Bassam anasema hivi, walaisa bina haja, Na hatuna sisi haja, yani hatuhitaji, ila dhikri shay'in, kutaja chochote, min dhalika, katika kauli hizo. Yani hapa hatuna haja ya kutaja fulani kasema hivi, fulani kasema hivi, fulani kasema hivi. Kwa nini? Anasema khashyata al-italati, kwa kuhofia kurefusha maneno yatakuwa mengi sana, lakini pia wa qillati alfaidati almatluba, na uchache wa ile faida inayotakiwa. Almatluba, sisi tunataka faida ni ipi? Salati alwusta. Samaelezo kenda huku kenda huku, kutaka dalili ambayo itatueleza hivyo. Tayib, kama mtu anahitaji kufanya bahthi juu ya hayo atakwenda kwenye vitabu vyenye kuzungumzia hivyo, lakini hapa sisi faida tunayoitaka wala hailazimishi tutaje hizo kauli, fulani kasema hivi kwa dalili fulani. Anasema kuna qillati alfaidati almatluba, uchache wa faida ambayo tunaitaka. Tumeelewana vizuri eh? Walaysa bina haja, wala sisi hatuna haja, ila dhikri shay'in min dhalik, kutaja chochote katika kauli hizo, khashyata alitalati, kwa kuhofia kurefusha maneno, wa qillati alfaidati almatluba, na kule uchache wa faida inayotakiwa. Asema walladhi tadullu alayhi alahadithu, na jambo ambalo zinajuilisha juu yake hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam, as-sahiha as-sariha, hadithi ambazo ni sahih, hadithi ambazo ni sarih, ay alwadhiha, hadithi ambazo ziko wazi. Jambo ambalo hadithi za Mtume sahihi zilizokuwa wazi zinajuilisha juu ya jambo hilo, wa ilaihi, na kwenye jambo hilo, dhahaba jumhuru salafi, ndiyo wamekwenda jumhur, jopo la wema waliotangulia, walkhalafi, na wanawazuoni waliokuja baadaye. Mwelewa? Anasema jambo ambalo hadithi za Mtume zilizokuwa sahihi zinajuilisha juu ya jambo hilo. Sio hapo tu, jopo la maulama waliotangulia na waliochelewa pia wameelekea kwenye jambo hilo hilo. Anasema anna almurada biha, ya kwamba makusudio yake hiyo salati alwusta, hiyo makusudio yake salatu alasri, ni sala ya alasiri. Kwa hadithi sahihi, miongoni mwa hadithi tulizonazo ni hizi zimetaja wazi wazi salatu alasri. Anasema wama ada hadha alqawla, na kinyume na kauli hii. Tumesema zipo kauli 17, sawa, lakini inasema ma ada hadha alqawla, zile zilizokuwa kinyume na kauli hii, fahuwa dhaifu dilala, dalili yake ni dhaifu. Sio kwamba hawajategemea dalili, zipo, wanayo mashiko yao, lakini anasemaje? Dhaifu ad-dilala, dalili yake ni dhaifu. Na sisi daiman tupo katika kutafuta wapi pana dalili sahihi. Hakuna kupendelea katika masala ya ikhtilafu za wanavyuoni. Ambaye amesimamia hadithi dhaifu ataheshimiwa, ana dalili yake ni dhaifu, ambaye tunakuheshimu, lakini kwenye hili sisi tuko pamoja na wewe. Tawaangalia wale ambao wameegemea hadithi zilizokuwa sahihi, na wale waseme ina maana wewe ndio unajua zaidi kuliko yeye, sio maana yasemwe hiyo, ina maana nyie mmekuwa mnajua kuliko Imam Shafi. Haisemwi hivyo, haisemwi hivyo. Kama ingelikuwa hivyo al-Imamu Shafi'i asingelisema idha sahha alhadithu fahuwa madhhabi, mkiona wakati wowote hadithi sahihi basi mie niko huko huko ndo madhehebu yangu. Ina maana gani? Mimi ni binadamu, naweza nikapokea hadithi kumbe ni dhaifu, imma wakati mwingine haikunifikia ule udhahiri wake, wakaja watu baadaye wakaichambua ikawa ni dhaifu. Kwa hivyo haimaanishi kwamba wakija watu wakikosoa misimamo iliyopita kwamba huu ni msimamo dhaifu, haimaanishi kwamba hawa ni bora kuliko Imam Shafi'i. Mnaelewa vizuri? Shafi'i, Ahmad, Malik watabakia katika tabaka lao lile lile, lakini ilmu au haki tunaipenda zaidi kuliko Shafi'i, haki tunaipenda zaidi kuliko Ahmad, haki tunaipenda zaidi kama anavyosema Ibn al-Qayyim, Sheikh al-Islam habibuna walakin al-haq ahab ilaina minhu. Mwalimu wetu Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah ni kipenzi chetu, tunampenda, lakini haki inapendeza zaidi kwetu sisi. Tukiona Sheikh al-Islam katamka kauli iko kinyume na haki, tutasema Sheikh kajitahidi, alikusudia kupatia lakini hakupatia. Kwa hivyo haki tunaipenda zaidi kuliko yeye, tutamweka pembeni, tutashika nini? Tutashika haki. Kwa hivyo anasema wama ada hadha alqaul, na zile zitakazokuwa kinyume na kauli hii. Yani kama kuna mtu kasema swala alfajiri ndio salatul wusta au swala ya dhuhuri au swala ya isha, Kwa kutegemea na dalili alizotegemea, anasema fahuwa dhaifu dilala, dalili yake mategemezi ni dhaifu. Saqitul hujja, hoja yake imedondoka. Saqit ni kitu chenye kudondoka, kwa hivyo sema saqitul hujja, hoja yake imefanyeje? Imedondoka chini. La yanhadhu, haiwezi kuja juu, kunyanyuka. Kwa hivyo kwa ufupi ni kwamba tunapata faida aya inayosema hafidhu ala salawati, hifadhini juu ya sala zote, wassalati alwusta, na ile sala iliyokuwa bora. Sala bora ni ipi? Ni salat al-asr. Na baadhi ya maulama wanasema ndio maana kule Mwenyezi Mungu akasema wal asr, na apa kwa wakati wal asr, kwa sababu wakati wa alasiri ndio wakati wa mshughuliko mkubwa. Hapo watu wanafunga hesabu za mabiashara yao, maharusi mengi yatafanyika wakati huo, watu wa mipira hapo, mikutano ya siasa hapo, alimradi watu washatoka maofisini, kwenye madaldala wanakimbilia hapo. Watu wengi salatu al-asri inawapita kwa mujibu wa majukumu na kile kipindi kilivyo. Watu wa mazoezi wanakwenda bichi hapo, alimradi salatu al-asr. Kwa hivyo ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akaitilia mkazo zaidi. Tayib, na kuna faida nyinginezo ambazo zimetajwa na wanavyuoni, hatuna haja nazo. Muhimu tupate kujua kwamba salatul wusta ni salatul asr. Asema ma yu'khadhu min alhadith, mambo yanayochukuliwa kutoka kwenye hadithi hii. Kwanza, anna almurada bisalati alwusta, kwa hakika makusudio ya as-salati alwusta salatu alasri, ni sala ya alasiri, lima jaa fi sahihain, kwa ile iliyokuja katika sahihi mbili. Sahihi mbili anakusudia sahihu al-Bukhari na sahihu Muslim. Hivi ndivyo vitabu ambavyo wanaoviona wamekubaliana kwamba ni sahihi zaidi kuliko vitabu vyote vilivyoandikwa na mikono ya wanadamu. Alladhaini huma asahhu alkutubi almusannafa, vitabu vyote vilivyoandikwa na wanadamu, basi vitabu vya kutangulizwa kwanza, umma wa Kiislamu umekubaliana kwamba Bukhari kwanza, kisha nani? Kisha Muslim. Na pana tofauti baina wanaovyoni, kwanza ni Bukhari au ni Muslim, pana tofauti. Ndipo mmoja akatoa shairi akasema, tashajara qaumun indi fil Bukhari wa Muslimin ayyuhuma taqaddam faqultu lahum laqad faqa al-Bukhari fi as-sihha kama faqa Muslimun fi husni as-sinaa. Yani hii ikaonekana ndiyo kauli ya kutofautisha ubora wa Bukhari na Muslim. Anasema tashajara qaumun indi fil Bukhari wa Muslim, walizozana watu mbele yangu kuhusiana na Bukhari na Muslim, ayyuhuma taqaddam, nani kati yao yuko mbele kuliko mwenziwe. Kwanza muelewe, lau wanasema baadhi ya wanavyuoni, laula al-Bukhari lama raha Muslim wala jaa, lau kama si Imam Bukhari Muslim asingelikwenda wala kurudi, yani asingelifurukuta. Bimaana Bukhari ndio mwalimu wa nani? Mwalimu wa Muslim. Hilo lieleweke kwanza. Lakini Bukhari kaandika kitabu na Muslim kaandika kitabu, kipi kitabu bora kuliko mwenziwe? Wanasema waligombana watu mbele yangu kuhusiana na hilo. Faqultu lahum, mimi nikawaambia hivi, laqad faqa al-Bukhari fi sihha, kwa hakika amepinduka mipaka Imam Bukhari katika usahihi wa hadithi, yani hakuna anayemfikia, mpaka wake umekwenda mbali sana, kwa sababu yeye alikuwa hataki kupokea hadithi ila umwambie kwamba wewe wasema umemsikia huyu, uliwahi kuonana naye katika maisha yako au hujawahi kuonana naye? Kama ukisema sijawahi kuonana naye lakini alikuwa mtaa wa pili, asema hadithi yako sitaki mpaka uonane naye katika maisha yako. Umeona? Bimaana kile kinachopokelewa kipo clear zaidi. Muslim yeye anasema si lazima kuonana naye. Kama mtu aliishi daraja bovu, mwingine aishi Mwanakwerekwe, uwezekano wa kuonana hawa upo. So elewana vizuri. Kwa hivyo wa daraja bovu akisema kamsikia wa Mwanakwerekwe wakati wapo katika zama moja na uwezekano wa kuonana upo, Muslim anakubali. Tuelewana vizuri. Kwa hivyo ukitazama kwa jicho la utulivu utaona kwamba hadithi ya Bukhari ina nguvu kwa sababu mpaka muone. Sijui mnaelewa? Ndio maana anasema laqad faqa al-Bukhari fi sihhati, Imam Bukhari kapinduka mipaka katika usahihi wa hadithi, kama faqa Muslim fi husni sinaa, kama ambavyo Muslim naye kapinduka mipaka katika uzuri wa upangiliaji kitabu chake. Yani kitabu alivyokipanga Muslim, milango na hadithi zake ni bora kuliko sahihu al-Bukhari. Imam Bukhari anaweza kaleta hadithi moja hapa, hadithi inaungana nayo hii ukaikuta huko, lakini Muslim azipanga Na kuleta kwa mtiririko. Kwa hivyo Bukhari na Muslim ni vitabu sahihi ambavyo wanaovyuoni wamekubaliana na kila kimoja kina fadhila yake mbele ya wanaovyuoni. Kwa hivyo murad wa salati alwusta ni salatu alasri. Sisi hatuna tena mashaka juu ya hilo, makusudio ni salatu alasri. Tena tunazidi kutoa dalili lima jaa fi sahihaini, kwa ile hadithi iliyokuja katika sahihi mbili, an Ali, kutoka kwa Ali bin Abi Talib qala, amesema kunna naraha alfajra. Angalia masahaba we, kunna, tulikuwa sisi masahaba, naraha alfajra, tukiona salatu alwusta ni alfajiri. Umeelewa? Hatta sami'tu rasulallahi, mpaka nilipomsikia mtume wa Mwenyezi Mungu yaqulu, anasema yaumal ahzabi, siku ya Ahzab. Siku ya Ahzab ndio hiyo siku ya Khandaq tulioitaja, sawa? Kwa nini imeitwa Ahzab? Ahzab maana yake ni magurupu mengi, magurupu, magurupu, magurupu. Kwa hivyo magurupu nimetangulia kutaja kwamba walikusanyika Makureishi na makabila mbalimbali kuhujumu Madina, si ndio? Kwa hivyo ile inaitwa ahzabun. Ikiwa moja itwaje? Hizbun, kundi moja. Yakiwa mengi ahzab. Kwa hivyo vita au siku hiyo inaitwa yaumul ahzab, lakini pia inaitwa yaumu al-Khandaq. Kwa nini imeitwa yaumul ahzab? Kwa sababu ya mjumuiko wa maadui kumpiga Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini imeitwa yaumul Khandaq? Kwa sababu ndio siku iliyochimbwa vita vya Khandaq. Tayeb. Anasema mpaka tulipomsikia Mtume anasema siku hiyo, shaghaluna ani salati alwusta salati alasri, hawa wametushughulisha sisi kutokana na ile sala iliyokuwa bora ambayo ni swala gani? Swala alasiri. Anasema tulipomsikia hivyo tukaondosha utata. Mwanzo tulikuwa tukifikiria ni alfajiri, kumbe sio alfajiri, ni swala gani? Swala alasiri. Waqala Ibn al-Athiri, na amesema mwana wa chuoni mwingine anaitwa Ibn al-Athir, sumiyat as-salata al-wusta, imeitwa kuwa ndiyo swala bora, liannaha afdalu salati, kwa sababu hiyo swala alasiri ndiyo swala bora, wa a'dhamuha ajra, na ujira wake ndiyo mkubwa zaidi. Walidhalika, na kwa ajili hiyo, khussat, imehusishwa bilmuhafadhati alaiha, katika jambo la kuihifadhi. Kwa maana Allah kwanza amesema hafidhu ala salawati, zihifadhini swala zote, kisha akaitaja peke yake, ndo hapa khussat bilmuhafadhati alaiha, akaihusisha sasa na hii sala ya alasiri, kwa sababu ujira wake unakuwa ni mkubwa zaidi kuliko swala nyinginezo. Baada dakika ngapi adhana? Au bado kabisa? Basi njoo tena kwanza tukamilishe. Anasema faida ya pili au jambo la pili ambalo linachukuliwa katika hadith, jawazu taakhiri as-salati an waqtiha, kujuzu kuchelewesha sala kutoka kwenye wakati wake. Jawazu taakhiri salati an waqtiha, kujuzu kuichelewesha sala kutoka kwenye wakati wake, liadami atamakkuni min adaiha, adam kwa kuto kuweza, liadami tamakkun, kwa kuto kuwezekana, min adaiha, kuitekeleza sala hiyo. Yani kukiwa kuna mazingira ambayo yatamfanya mtu ashindwe kuitekeleza ibada yake ya sala, inajuzu kufanyeje? Inajuzu kuichelewesha hiyo swala. Yako mazingira ya kusahau na yako mazingira ya maksudi. Dhibiti hichi kitu, eh? Yapo mazingira ya kusahau na yapo mazingira ya makusudi, kama tutakavyoona katika nukta inayofuatia hapa mbele. Wako baadhi ya wanavyuoni waliona kwamba hapa Rasulullah alisahau kutoka na mshughuliko wa ile kesi ambayo wako nayo ya kuchimba lile handaki, na wako baadhi ya wanavyuoni waliona kwamba ni jambo lilifanyika makusudi, Rasulullah aliacha alasiri kwa mshughuliko alionao peleka mbele. Sasa haya wanaeleza wanavyuoni. Almuhim, jawazu taakhiri salati an waqtiha, inajuzu kuichelewesha sala kutoka kwenye ule wakati wake, kwa sababu liadami tamakkuni min adaiha, kwa kuto kuwezekana kuiswali katika wakati ule. Hapa ni kiswali, hamna khushui, hamna tumanina, haiwezekani hasa kuswali katika wakati huu.
Iache kwanza, isogeze mbele. Tuelewana vizuri? Ishakuwa ni dharura, kwa sababu alkhushu' ni ruhu salah, khushu' ndiyo roho ya sala. Kama ambavyo haiwezekani mwanadamu mwili kufanya kazi bila ya roho, na sala haina maana bila nini? Bila ya khushu'. Asema walaalla hadha, na huenda jambo hili, ili tukio hili la mtume kuacha kuswali alasiri akaipeleka mpaka magharibi, anasema huenda kabla an tushraa, kabla ya kuwekwa sheria salatul khawfi, ya kuswali swala ya hofu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baadaye alikuja kuteremsha hukumu wakati watu wakiwa na hofu, vita, mabomu yanaruka, kuna muundo maalumu wa kuswali swala kwa wakati huo. Sasa nasema huenda hili tukio lilitokea kabla haijawekwa sheria hiyo, maana kama ingelikuwa tayari ishawekwa sheria ya kuswali swala ya hofu, asingekuwa na sababu Rasulullah ya kuchelewesha swala, kwa sababu swala ya hofu imewekwa rakaa moja tu, tunapiga hapo, tunaendelea na mapambano. Umeelewa vizuri? Lakini anasema huenda hapa bado haijawekwa sheria hiyo. Fa innahum, kwa hakika wao mtume na masahaba wake, umiru ba'da dhalik, wakaamrishwa na Allah baada ya hapo, bisalati rijalan wa rukbana, wakaamrishwa kusali katika hali ya kutembea, rijalan, katika hali ya kutembea kwa miguu, wa rukbanan, na katika hali ya kupanda vipando. Naam, mtu kutembea katika swala kwa dharura ni jambo jaiz, wala halina tatizo. Humu watu wanafanya kejeli. Ahlu sunna ambao wanaona haifai mtu kuswali bila ya kuweka sitra, na hii ndiyo kauli ya nguvu. Pana ikhtilafu baina wanavyuoni juu ya uwajibu wa sitra na kutokuwa wajibu, lakini kauli ya nguvu ni wajib, la tusalli illa ila sutra. Tumesema usiswali isipokuwa uswali kwenye sitra. Haifai mtu kusimama kuswali hapa open space, na sitra inazingatiwa pale pahala ambapo mtu anasujudu, hapa aliposimama dhiraa tatu kutoka anaposimama mpaka, ndio maana unaona mazulia yamewekwa hivi, hiki kipimo hichi, sifikiri kwamba imetokezea tu. Ukipima hapa mpaka hapa ni dhiraa tatu, ima izidi kidogo au ipungue, lakini dhiraa tatu hapa, dhiraa ni hii. Tuelewana vizuri? Hiyo ndio sitra ya mtu. Kwa hivyo ukiweka sitra yako, yule atakayepita nyuma ya sitra haidhuru tena swala yako. Kwa hivyo ikiwa Muislam anasali mathalan kwenye jamaa, naye amekosa jamaa, imamu amemaliza, watu wameanza kutawanyika, yeye yuko hapa au yuko pale, atakiwa kufanyeje huyu? Wanasema wanavyuoni ambao wanaona wajib kuswali kwenye sitra, tembea, sogea hapa kwenye ukuta, tatembea mtembeo wa heshima, kana kwamba umo ndani ya swala, sio tena ndio unaonesha watu kwamba mimi nitizameni natembea. Maana kuna watu wafanya makusudi sifa kwamba sisi ndo nani, ndo hivyo hivyo kwamba nitizameni, umeelewa? Haiko hivyo. Tembea tembea kwa utaratibu, heshima umo ndani ya swala. Lakini tunasema haibatilishi sala mtu kutembea kwa dharura. Ama bila ya dharura, hamna sababu yoyote ya kutembea, swala itabatilika, kwa sababu kutembea si katika vitendo vya swala. Mwelewa? Na tulisema swala ni ibada yenye maneno maalumu na matendo maalum. Kwa hivyo ukifanya kitendo kisichokuacha swala bila dharura, swala itafanyeje? Itabatilika. Lakini kukiwa na dharura, na dharura ni kubwa ya uwajibu wa kufuata sitra, utatembea kwa heshima na taadhima mpaka uifuate sitra. Na wale wanaoviona wanaona kwamba sitra si wajibu, wanaona haina haja ya kutembea, maliza zaidi mtu atembee aifuate sutra. Tayib, anasema baada ya hapo mtume na maswahaba wake wakaamrishwa kuswali rijalan, katika hali ya kutembea, au rukbanan, au wakiwa wamepanda vipando. Qala alqadhi Iyad, yani ikiwa wakati wa vita mtu anaweza kuswali huku anatembea kabisa, yani, au yupo juu ya farasi au juu ya kifaru kwa zama zetu, au juu ya ndege, hivyo hivyo swala unaswali swala ya vita rakaa moja. Tutakuja kutaja insha Allah, muda sasa hivi hauruhusu, tunakamilisha hii darsa. Anasema Alqadhi Iyad amesema akharaha qasdan, mtume aliichelewesha hii swala kwa kukusudia, hasa makusudi. Wa salatu lkhawfi nasikhatun lihadha, na ile swala ya hofu iliyotajwa katika Qur'ani farijalan au rukbana ndo imekuja kufuta hukumu hii, kwamba watu wakiwa katika mazingira yale ya vita Wasiicheleweshe swala. Ikafutwa hukumu hiyo, wataswali kwenye wakati wake, isipokuwa tu kuna muundo maalumu wa swala itakayoswaliwa hapo. Naelewa vizuri eh? Kwa hivyo hapa kabla ya kuwekwa sheria ya swala ya hofu, Rasulullahi akharaha qasdan, anasema alichelewesha kwa maksudi. Wa salatu lkhawfi, ilipokuja kuwekwa sheria ya swala ya hofu, nasikhatun lihadha, ndio ikafuta hukumu hii. Waqala Ibnu Hajar, na amesema Ibnu Hajar, hadha aqrab, kauli hii ndio ipo karibu zaidi. Umeelewa? Hadha aqrab alaqwal, kauli hii ipo karibu zaidi, wala siyama, na hasa hasa, waqad waqaa inda Ahmad, yani anazidi kutoa ushahidi kwamba Mtume alichelewesha makusudi. Anasema waqad waqaa inda Ahmada, imetokezea hadithi kwa Imam Ahmad والنسائي na al-Imamu an-Nasai fi hadithi Abi Sa'id, katika hadithi aliyosimulia Abi Sa'id al-Khudri, anna dhalika, ya kwamba tukio hilo tukio la vita vya Khandaq na kucheleweshwa sala ya alasiri, imekuja hadithi kana qabla an yunzila Allah, ilikuwa kabla kuteremsha Allah subhanahu wa ta'ala fi salati al-khawfi, katika swala ya hofu. Bimaana swala Mtume aliichelewesha alasiri kuipeleka kwenye wakati wa mbele kabla ya Allah kumwekea sheria ya swala gani? Swala ya hofu. Ilipokuja swala ya hofu, maana yake mtaswali swala kwenye wakati wake, isipokuwa kwa muundo wa kivita vita. Sasa unabadilika. Tumeelewana vizuri eh? Asema na kauli yenyewe ni pale Allah aliposema farijalan au rukbana, mtatakiwa mswali ikiwa mnatembea kwa miguu au mumepanda juu ya vipando vyenu. Mwisho akasema katika faida, anna man dhahala ani sala, kwa hakika man, yoyote yule, dhahala ay nasiya, atakayesahau, ani salati, kutokana na swala fulani au swala yoyote ile, fi waktiha, katika wakati wake, yusalliha idha dhakaraha, ataiswali hiyo swala pale atakapo, idha dhakaraha, pindi atakapo ikumbuka. Na hii haina ishkali, isipokuwa tu nataka nitoe tanbihi kwamba kama ndio umeikumbuka wakati wa swala ya Isha kama hivi, labda hujaswali magharibi, usije ukasema ah, wacha nipige jamaa hapa ya Isha, nikimaliza nitaswali nailipa magharibi. Ah, hamna hicho kitu. Magharibi kwanza, kisha baadaye Isha. Tuelewana vizuri? Inaswaliwa swala ile ya mwanzo, kisha inaswaliwa ile inayokuja baadaye. Hiyo tanbihi yekeni kichwani vizuri. Mwisho akasema jawazu duai ala dhalimi, inajuzu, yani kujuzu kumwombea dua mtu dhalimu, biqadri dhulmihi, kwa kiwango cha nini? Cha dhulma yake, kwa kiwango cha dhulma yake. Liannahu qisasun, kwa sababu hicho ndo nini hicho? Ni kisas, ndio sikakudhulumu wamlipizia. Na hii tumepata hapa kwenye Mtume sallam, sababu waliwadhulumu wale kuwashughulisha na sala, Rasulullah akaomba dua kwa sababu ni kisasi, Allah tabaraka wa taala awateketeze. Tanbih, watu wanatumia mafuhumu haya vibaya kwa upande wa watawala. Oh, mtawala huyu ni dhalimu, si ndio? Waman lam yahkum bima anzala Allah faulaika humu dhalimun, asiye hukumu kwa hukumu za Allah huyo ni dhalim. Aha, kwa hiyo inajuzu kuombea dua, Mtume kaombea dua. Kwa hiyo tufanyeje sasa? Tuombe dua mbaya? Hapana, ufahamu mbovu kabisa. Watawala wakorofi, kabla ya kufikia kwenye dua mbaya, kwanza waombewe dua nzuri, Allah subhanahu wa ta'ala abadilishe mioyo yao. Kwa nini? Akitengenea huyu ndiyo salama ya raia, tukiwa tutapata kiongozi mzuri, sawa, ndiyo salama ya nani? Ya raia. Moyo wake umebadilika, amekuwa na huruma, anawapenda watu, ndio salama yetu. Kwa hivyo kucha kuchwa au kutwa kucha, dua zetu, ya Rabbi mtengeneze mtawala wetu. Zikikubalika dua hizo, faida inarudi kwa nani? Inarudi kwetu sisi na jamii. Tumeelewana vizuri? Allahumma, itakapofikia pahala tukaona kwamba amefurutu ada, anadhulumu, anapiga, anachinja, mpaka imekuwa hakuna amani, na dua tushaomba sana Allah ambadilishe, haiwezekani. Hapa tutaomba dua kama Nabii Musa alivyoomba na kama Mtume sallam alivyoomba, Allahumma tumis ala amwalihim washdud ala qulubihim fala yu'minu hatta yarau al'adhab al'alim. Ya Rabbi, basi tena tumechoka, mali zao ziteketeze, mioyo yao itie ugumu, Wasiamini tena hawa, wasiongoke tena mpaka siku watakapokutana na adhabu zako. Lakini na hayo pia ya kuombea dua watawala, dua mbaya, basi pia haitakiwi katika Uislamu kulifanya jambo hilo dhahiri mbele za watu, kadamu nasi, kwamba ukajiona wewe ndio una hamasa zaidi, una uchungu zaidi, ya Rabbi mfanye, ya Rabbi mfanye. Akiisikia ile anaanza yeye kukufanya wewe. Tumeelewana vizuri? Kwa hivyo wewe kama ulikuwa unategemewa katika jamii, ndo nguzo ishapotea. Pengine ni imamu huyo au ni shekhe mzee katika familia, na dua yake alipoiomba, kwa sababu kiongozi ni muovu na yeye akamwombea dua dhahiri ya uovu, manake anaanza kumshughulikia yeye. Na pengine huyo kiongozi baada ya kumshughulikia yeye, baadaye akatubu akajuta. Kwa kisha kumaliza, halafu kesho anatubia, waliobakia wananeemeka, wewe ushakwenda. Na Allah atakuadhibu kwa sababu ulikosea step za kuamiliana na kiongozi. Sijui mnafahamu vizuri. Kwa hivyo kwanza watu waombee watawala wetu dua nzuri ili iwe hivyo. Watu wanawalaani masheha kweli kweli, yani masheha hawa wako baadhi ya masheha wakorofi na wanalaaniwa kweli kweli. Basi mshawaombea angalau dua nzuri, waache ukorofi, kwa sababu wakiacha ukorofi si ndio mnafanikiwa nyinyi, au sio? Lakini watu wanatanguliza madua mabaya tu. Tumalize, tunakwenda mbali. Tumebakisha moja, si ndio? Ya sita. Tumefika kwenye jawazu duai ala dhalim, au sio? Kujuzu kumwombea dua mtu dhalim biqadri dhulmihi, kwa yani tumesema ala ni dua mbaya, ingekuja li ingekuwa dua nzuri. Jawazu duai ala dhalim ni kujuzu kumwombea dua mbaya mtu dhalimu biqadri dhulmihi, kwa kiwango cha dhulma yake, liannahu qisasun, kwa sababu kufanya hivyo ni kisasi, na alqisasu haqqun. Tuelewana? Mwisho namba 6 asema qala alulamau, wamesema wanawavyuoni, fihi dalilun, ndani ya hadithi hii kuna dalili ala adami riwayati alhadithi bilmaana, juu ya kuto kusimulia hadithi kimaana. Hii faida ya kielimu hii, zingatia vizuri, hususan nyinyi wanafunzi. Adami riwayati alhadithi bilmaana, kuto kusimulia hadithi kimaana au kupokea hadithi kimaana. Kwa maana mtu kashasahau kisha anakuja anatuambia, yani sikumbuki mtume kasema vipi, lakini maana ya maneno yake ni hivi. Usituambie hivyo, usituambie maana ya maneno yake. Tuambie mtume katamka hivi. Si mnafahamu hadithi haipokelewi kinini? Kimaana. Mimi na wewe waweza ukasahau katika mazungumzo ya kunukuu, lakini ukasema kwa ufupi sikumbuki kasema nini hasa, lakini makusudio ni kwamba anataka hivi. Umenipata vizuri? Hadithi ya mtume hainukuliwi kimakusudio anataka hivi. Uswambie mtume kasema hivi. Kile ambacho kinakujia kwenye kichwa chako unachokikumbuka, nakumbuka hivi au hivi, kama sisi tulivyoona hapa kwenye hadithi. Na mara nyingi utakuta hivyo kwamba hivi au qala kadha au alisema hivi, maana mtu anakuwa makini. Na tumeona kule nyuma kama mtu kasahau pia anasema sikumbuki kwenye magharibi, tumekuta ile kwenye hadithi, sikumbuki kwenye kitu fulani mtume akasema, yani inakuja kama hivyo. Kwa hivyo anasema bal la budda, bali hapana budi, minan nassil waridi, yapatikane maelezo yaliyokuja. An-nas ni maelezo, vile vile ibara alwarid iliyokuja kwa mtume sallallahu alayhi wasallam. Fa inna, anatoa dalili, fa inna ibna Mas'ud, kwa hakika Abdullah ibn Mas'ud taraddada, alipata mashaka, alijirudi. Taraddada, alipata mashaka baina qawlihi, baina kauli yake hii mala Allahu au hasha Allahu. Tumeona kwenye hadithi alipata mashaka hivi, mtume alisema malaa ajaze au hasha. Hasha tumesema ni inafikia mbali zaidi, kushindilia. Sasa alipata mashaka, hakutosheka na neno moja tu kwamba kwani malaa sina fanana na maana ya hasha, akaliachia ile ile. Ili uje uadilifu ayalete yale maneno yote, alisema hivi au hivi. Anasema walam yaktasir, wala hakutoshelezeka ala ahadi lafdhaini, juu ya moja ya matamko mawili. Hakutumia hasha basi au akatumia malaa basi, bali aliyaleta yote mawili, na huo ndio uadilifu. Kisha akasema ma'a ittihadihima fil maana, pamoja na kuungana ittihadihima Kuungana kwake katika maana. Tumesema malaa ni kujaza na hasha ni kujaza vile vile, isipokuwa hasha kidogo inashindilia kidogo. Sasa yote maneno mawili yameungana ka ittihadihima fil maana, lakini kiuadilifu hadithi haipokelewi hivyo, bali unatakiwa ukiseme kile ambacho unakikumbuka Mtume sallallahu alaihi wasallam amekisema. Insha Allah muda umekwenda, tutastopia hapa. Tukija insha Allah kesho tutakuja kuondokea katika hadithi ya 49. Allahu ta'ala a'la wa a'lam, walhamdulillahi rabbil alamin.